Muungano wa Cord ulikuwa umepanga mikutano ya hadhara katika miji ya Kisii, Kakamega na Nakuru mwishoni mwa juma hili. Hata hivyo, mkutano wa Kisii umeahirishwa ili kuwawezesha viongozi wa Cord kujishughulisha na mikakati ya kusaka kura za ODM katika uchaguzi mdogo wa Bonchari siku ya Jumatatu. Kinara wa Cord Raila Odinga ametoa sababu za kuahirishwa kwa mkutano wa Nakuru.
Lakini tumesema Jumapili ambayo inakuja, ile mkutano ambayo tulipanga kule Nakuru tutahairisha kwa kuomboleza kwa hao watu, kwa kuombea siku hiyo ya Jumapili wale watu ambao walikufa huko Mpeketoni.
Hata hivyo, kikosi cha upinzani kitakuwa Kakamega siku ya Jumamosi kwa mkutano wa hadhara katika bustani ya Muliro ili kuishinikiza serikali legeze kamba kuhusu pendekezo la kuandaliwa kwa kongamano la kitaifa kujadili masuala tata kama utovu wa usalama.
Baada ya haya mikutano zitaendelea mfululizo mpaka Jubilee wakubali kuketi chini na sisi kuongea juu ya swala nyeti. Hakuna haja ya kusema hairisha, hairisha, sema tu tuko nakubali. Maana yake usalama ni moja ya ajenda tumeweka chini kuongea juu yake.
Na kufuatia maafa ya Mpeketoni kaunti ya Lamu, Rais Uhuru Kenyatta leo amekutana na wabunge 23 kutoka Pwani na kusisitiza kuwa shambulizi hilo lilichochewa kisiasa. Wabunge hao walieleza masikitiko yao kuhusiana na mauaji ya Mpeketoni na kumpendekezea rais apange ziara ya Pwani ili waandamane kuzuru maeneo mbalimbali kuhubiri amani na maridhiano.
Tutafanya kazi pamoja nao, kazi ya kuhakikisha tuko na usalama, kazi ya kuhakikisha kwamba tuko na amani, na haswa tuweze kuendelea sasa na miradi ya maendeleo ambaye ndio wananchi wetu wanahitaji, na ndio tuweze kupata kazi kwa vijana wetu.
Na vile vile pia tumekubaliana kama viongozi wa Pwani kwamba tutaenda mashinani kuhubiria amani wananchi wetu.
Rais aliwadokezea wabunge hao kuwa serikali inawapiga darubini wanasiasa fulani wanaodaiwa kuchochea vurumai katika eneo la Mpeketoni na kuwa hivi karibuni watatiwa mbaroni na kufikishwa mahakamani. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.